Yes, moja kati ya TV ambayo inakusaidia kupata taarifa nzuri, kuwajua watu maarufu kutoka sehemu mbalimbali ni Afro Voice TV. Ili wewe kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha na subscribe, kushare, like kwenye video zetu ili uwe unajipatia taarifa kwa wakati. Mimi ni Ray wa Mwanya. Leo tulikuwa kwenye sherehe kubwa ya dada yetu ambaye amekwenda kuolewa siku ya leo, na kulikuwa baadhi ya wasanii wengi wa Canada ambao wanafanya vizuri. Nikaona si vibaya niwasogezee Alaska Simba, ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vyema mziki wa hapa Canada, na mtakwenda kujua mambo mengi. Mambo vipi Alaska?
Fair, kwema.
Kwema. Ungesogea hapo watazamaji wakuone vizuri. Yes. Leo umekwenda kuonekana ukiperform kwenye sherehe ya leo, labda ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka uje kuperform kwenye sherehe hii?
Kwa sababu ni kitu chetu na nilikuwa pia nimealikwa.
Ndiyo.
Kwa sijaja kwa sababu tu nimekuja ili nije kuperform. So, yeah.
Yes, na kipindi ulivyoanza kuperform nyimbo zako, mapokezi yalikuwaje?
Yalikuwa mazuri kwa sababu ni watu ambao wanapenda kitu kizuri, so nafikiri niwapa kitu kizuri na ndio maana mapokezi kwangu niliona ni mazuri tena makubwa sana.
Na vipi comment za watu baada ya wewe kuperform?
Zilikuwa ni nzuri, sijasikia ambayo ameniambia tu kwamba eti kwamba nimeperform vibaya nini. Hiyo hazikosaki, lakini sijasikia hivyo.
Okay. Na kuna wale wasanii ambao waga wanasema kwamba mimi siwezi nikaenda kwenye sherehe yoyote ile tu ambayo sio ya kivipi, tuseme kivile kama ya kuolewa, ya sombe aweze akafika. Labda kwa upande wako uwaga unasemaje?
Hata mimi pia hivyo hivyo. Inategemea ni sherehe gani. Sio kila sherehe lazima niwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona nimefika sehemu hapo ujue hiyo sherehe kwanza yenyewe ina brand. Au tuseme pia hiyo sherehe ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima niwepo hapo. Kama hainihusu siwezi kuwa.
Okay.
So kila sherehe ambayo uwaga mimi nipo.
Okay. Na hivi labda watazamaji na mashabiki zako wategemee lini tena kukuona kwenye sherehe zingine ukiperform nyimbo zako?
Cha kuahidi zaidi.
Ndio.
Pia kuna aliko nyingine ambayo nimepewa. So tukutane tarehe 6, itakuwa ni hapa hapa Montreal tena.
Ndio.
So mnakaribishwa. So kwamba ni sherehe. Mtakuja kujionea tu wenyewe.
Okay, hapo kulikuwa wasanii wengi sana kwa siku ya leo. Lakini Alaska Simba tu ndo amekwenda kuperform, kwa nini?
Wameona impact zangu na nafasi yangu.
Uliona wewe ndio namba moja.
Mimi ndo namba moja.
Neno moja kwa wale wasanii ambao hawakupewa nafasi ya kuperform nyimbo.
Kufanya kazi kwa bidii.
Okay, labda toa salamu zingine kwao.
Kwao? Nawapenda.
Unawapenda. Leo unawapenda.
Leo? Kila siku nawapendaga.
Na unawaheshimu.
Kwa heshimu aje? Kila mtu ana nafasi yake kwangu.
Okay. Labda tofauti na yote ambayo tumekwenda kuyaongea, una jambo lote la kushare na watazamaji wa Afro Voice TV?
Nawapenda na waendelee kuisupport Afro Voice TV.
Ndio. Neno moja kwa mashabiki zako.
Watupende wote.
Okay, labda tusiende mbali. Leo ilikuwa ni sherehe ya kuolewa ya binti fulani na ndio sherehe ambayo umekuja kuperform wewe. Labda una jambo lolote la kuambia wale ambao hawajaoa na kuolewa?
Wale ambao hawajaoa. Kama wana muda wa kusema kwamba tu watafute, watafute, na kama wana kwamba tu bado hawajaoa na huo wakati, tu kupambana. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu na wakati wake. Kwa not now.
Okay, na kwa sasa hivi Alaska Simba tunamwekea kwenye nafasi gani? Ya watu ambao wameshaoa au ambao bado hawajaoa?
Nipo katikati. Utaamua mwenyewe sasa.
Upo katikati. Okay, neno moja kwa masingo.
Masingo.
Ndiyo.
Ele.
Yes, watazamaji kama mlivyoona tumezungumza na Alaska Simba, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Na leo amekwenda kuperform nyimbo zake. Utaangalia video zote kwenye Afro Voice TV, utaona jinsi gani Alaska Simba amekwenda kuperform kwa uzito zaidi. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu, unajipatia taarifa kwa wakati. Mimi ni Ray wa Mwanya, nyuma kamera tuko na Frank
Na bila kusahau tarehe 6 ya mwezi huu hapa.
Ndiyo.
Tutakuwepo tena hapa Montreal. Kwa wale ambao hawajaona maaliko ama hawajapewa address ya nani, wafuatilie pia, waongee na mwanakamati wa tuseme president wa Bondo hapa, then atawapashia maelekezo zaidi kuhusiana na sherehe ambayo sherehe ama tamasha ama tafsirija wanasema itakayofanyika tarehe 6 hapa hapa Montreal. Kwa hiyo msikose, tutakuwepo na uendelee kusupport muziki mzuri, tunawapenda sana. Tupo wasanii wengi, tunahitaji support yao, mikono yao, na bila kusahau waendelee kusupport TV zetu za Afro Voice TV, Tumaini Pro TV, hivyo tu.
Yes, kama ni mara yako ya kwanza Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi, hakikisha umesubscribe ili upate taarifa nyingine.
Wale masingo hamwezi kupigiwa masimu kama hivi. Nitakupigia niko kwenye interview. Nipo kwenye interview kidogo.
Bye bye.